Kufadhaika moyoni, kuto kufadhaika moyoni, kuto kufadhaika moyoni. Na neno moyo nimeweka kwenye brackets. Neno moyo ni ufahamu ama ni mind, ufahamu au tunasema mindset, namna ufahamu ulivyowekwa. Tuko sawa? Kwa hiyo Yesu anajua ishu ya ufahamu kiasi kwamba anataka sisi tusichanganyikiwe na maisha haya. Haleluya. Aha. Sasa hili ni agizo la Mungu kabisa. Yesu aliagiza katika Yohana 14 mstari wa 27. Na ni moja ya maagizo tunayotakiwa kuwafundisha watu kama nilivyosema. Kwa sababu Yesu alitufundisha sisi kuto kufadhaika moyoni, inabidi tuwafundishe na wengine kuto kufadhaika. Mtu aliyesumbuka akili ana maswali mengi sana. Nitakula nini? Nitavaa nini? Watu wananionaje? Hivi watu walisema, kwa nini walinisema sema? Hivi wamenichukuliaje? Hivi kwa nini mimi napata shida? Nani ameshawahi kufika mahali mpaka nashika na nywele, au mwingine anapiga na kichwa hivi, anafanya hivi hivi? Ni nani? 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 Nani yuko mmoja hapo? Ni wewe, ni wewe. Yaani umefika mahali akili unaenda huku mbele, alafu unasema au ni huku, alafu unasema au bwana na mtu akakwambia mtumishi Bwana asifiwe, achana na mimi. Alafu baadaye unasema kumbe samani mtumishi, nilikujibu vyovyote vile. Wangapi wameshawahi jibu watu ovyo kwa sababu akili zimevurugikana? Okay. Yesu anajua. Akasema msifadhaike. Msifadhaike wapi? Mioyoni mwenu. Sasa nataka tuangalie maana ya kufadhaika. Maana ya kufadhaika ya kwanza, kuhofia juu ya jambo fulani hasa usilolijua. Hiyo ndio maana ya kufadhaika. Kuna kitu hukijui, kuna kitu hukifahamu kabisa, lakini unahofia itakuwaje. Wangapi wameshawahi kuitwa kwenye interview? Aha, sawa. Wangapi wameshawahi kwenda kupima hospitali? Unajua kabisa hapa na ndio wanapima vile vipimo vikubwa. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Vile vipimo vikubwa vile. Sasa kuna watu wewe unajua kabisa hapa maisha yangu Mungu wangu ndio anayajua. Wewe unajua maisha yako. Tuko sawa? Sasa kuna kitu kinatokea. Majibu ndio ya wamechukua damu, sijui wanachukua hapa, wanafanya unashangaa mtu anatoka jasho. Wewe vipi? Kuna majibu yanakuja ambayo hayajui. Tuko sawa? Yaani yeye hayajui hayo. Kwa hiyo anahofia jambo asilolijua. Na ukitaka kujua alikuwa anatoka, kuna ndugu yangu mmoja siku moja tukamwambia, bana, kwa hali ulionayo kapime. Tukampigia dokta tukamwambia pima vipimo vyote vikubwa. Akasema mimi na hospitali naondoka, kwa nini mnipime vipimo vyote? Sasa si unaumwa, tujue shida ni nini. We, ilikuwa ni vita, hapatoshi, kwa sababu anahofia sije ikawa. Kuna stori nyingine bora uzisikie wenzio wakisema, lakini sio zikukute wewe. Haleluya. Lakini hali ya kukosa utulivu wa ndani, kuna namna tu ndani hakutuliaki, hiyo nayo ni kufadhaika. Unakosa utulivu wa ndani kabisa. Wameshawahi kushindwa kulala kwa sababu wanawaza kitu fulani. Oh, kumbe wote tuko humu. Lakini hasa unapotaka kukamilisha kitu, kuna kitu unataka kukikamilisha lakini huwezi kukikamilisha, kichwa kinafanya nini? Kinazunguka. Hiyo yote inaitwa kufadhaika. Lakini kutingwa na mambo mengi, kuna wengine wanatingwa na mambo mengi mpaka wanakosa Usingizi, wengine wanakosa kula. Sasa, nilikuwa bize. Hiyo nayo ni kufadhaika. Lakini kuwa na shauku ya hali ya juu kuliko ulivyotakiwa au inavyotakiwa. Kuna mtu anatamani kuwa na vitu vingi, ana shauku kama mimi ni mchungaji hapa nawaza iwe ni paki V8 ili watu wanione kama mimi ndio mchungaji, lakini nikipiga mahesabu mfukoni nina 500 wakati huo. Kwa hiyo ninakuja ninaweka na maombi ya Musa ya siku 40, ninakuja ninafunga, Bwana shusha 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 neema. Kwa sababu nilisikia kuna wengine Bwana amewatendea, kuna wengine Bwana amewafanyia kitu nilisikia. Kwa hiyo na mimi natamani Bwana afanye nini? Afanye kile kitu. Lakini kuwa na hofu na mashaka. Wangapi tumeshawahi kuwa na hofu na mashaka? Unaogopa. Wengine hata kulala wenyewe hawawezi, anaogopa. Mwingine tu hata umeitwa na bosi wako ofisini unatetemeka hivi, sijui ataniambia nini. Kwani amekwambia bosi anaua? Hapana, ila ni kwa sababu tu umefadhaika. Lakini msongo wa mawazo, hiyo ni hali ya kufadhaika. Sasa Yesu alitamani sana tuelewe umuhimu wa utulivu wa moyo. Katika Yohana sura ya 16 mstari wa 33 anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukweli ni kwamba ukijua kinachoendelea unatakiwa uwe na amani. Sasa ngoja nitengeneze hoja hapa. Hali ya kufadhaika moyo inamaanisha amani haipo moyoni mwako. Na mtu aliyefadhaika moyo, wanasaikolojia watanisaidia, hiyo tunaita mental instability. Kidogo unakuwa chengu. Kwa Kiswahili ndio kizuri hicho. Kidogo unakuwa chengu. Nikisema chengu mnanielewa? Halo? Walokole sasa hapa ndio shida. Halo? Kidogo zinakuwa plug kama imeingia na kutoka. Sijui unanielewa? Wangapi? Okay, ngoja niende. Wangapi tumeshawahi kuchanganyikiwa kidogo kwenye maisha haya? Okay, ngoja niulize swali rahisi. Wangapi tumeshawahi kukasirika? Okay. Mimi napenda mlivyo wa kweli. Ishara ya hasira manake kuna plug huku ndani zimefyatuka. Na Biblia inasema hivi, hasira inakaa kifuani mwa, malizieni wenyewe. Hasira inakaa kifuani mwa nani? Okay, sasa taratibu mwangalie jirani yako katika namna ya kushauriana, muulize, bwana, ushawahi kuwa mpumbavu? Kwa neno hilo, ushawahi kuwa mpumbavu? Vipi, tuna wapumbavu kadhaa hapo? Ndio. Kuna wengine hata wamekuja sasa hivi hiyo kutoka nyumbani walishaanza kuwa wapumbavu. Sasa ndio tunakuja kuwatoa upumbavu. Sema amen. Maana kuna mwingine ametoka nyumbani amenuna. Unamnunia nani wewe? Huo ni upumbavu. Ni Biblia. Na anasema hivi, mpumbavu mbaya kuliko hiyo, mbaya kuliko mpumbavu yule mwenye hasira. Mpumbavu amesema hivi moyoni mwake. Moyoni mwake kuna nani? Hakuna Mungu. Mpumbavu. Na hasira inakaa kifuani kwa nani? Mbona mnaniangalia vibaya vipi? Si Biblia? Yesu anajua kuna kitu lazima mkielewe hapa, anashughulika nacho, kwa sababu mtu Ambaye hatasumbuka moyoni, huyu anafananishwa na mtu mwenye hekima. Sema amen. Lakini yule ambaye anasumbuka moyoni anafananishwa na mpumbavu. Kwa nini? Kwa sababu ataweza kugombana na wasiomhusu, anaweza kumwazia hata Mungu kwa upumbavu, kwa sababu amekasirika.